Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Masange TV, tukiendelea na halka zetu, mimi ni Ali na Ustaz Shafi, Sheikh Shafi hapa. Mungu amuhifadhi na atuhifadhi sote inshallah, kujalia afya.
Allahumma amin.
Na pia unayetazama, Mungu akujalia afya na ajalie tutakayesema yawe na tija kwetu sisi, kisha na wewe pia.
Allahumma amin.
Ustaz Shafi, katika siku za nyuma hapa uligusia katika masala ya ulamau, na watu wengi wanaweza kujiuliza kwa nini kwamba haya maudhui umeyachagua, kwamba unalenga nini, yani kwamba kwa sababu kuna watu wengine anaweza ikawa kwamba labda ni fikra za watu kuonyesha kwamba yani wanaweza kwamba kuwa disrespect, yani wale wengine, yani ili kuwafanya kwamba wasiheshimike ama wasionekane ama ni kuvunja, yani unaiwekaje kwanza katika hilo?
Naam. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unajua tunapozungumza kadhia ya ilmu tunazungumzia kadhia ambayo kwamba ni hasas sana. Tunazungumza kadhia ambayo kwamba ni nyeti, kitu hasas, nyeti sana, kwa sababu ili uwe na dini ya sawasawa, uwe na imani ya sawasawa, lazima ile elimu ambayo kwamba iliyokufikisha kwenye imani iwe nini ni sawasawa. Ndio maana kimoja katika salafi alisema, inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii ilmu ni dini, tizameni mnachukua dini yenu kwa nani. Kwa hivyo tunapozungumzia kadhia ya elimu tunazungumzia kadhia ya dini. Tunataka nini? Nahnu nuridu an nadaa an-niqata ala al-huruf wa nuridu an nadaa al-fa'sa ala ar-ra's. Tunachokitaka ni tuweke nukta katika herufi B, tuweke nukta moja chini, T tuweke nukta mbili juu, F tuweke nukta tatu juu, wahakadha,
Yani kama ni nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi,
nyeusi nyeusi, kwa sababu B hata kama tutakubaliana watu wa Dar es Salaam wote kwamba ni the,
haitakuwa
haichukua the, itabaki kwamba tunajidanganya tu,
ile ni kujidanganya mwenyewe.
ni kujidanganya mwenyewe. Kwa hivyo tunapozungumza maudhui kama haya ni kitu ambacho kwamba kuna falsafa inaitwa naqdu dhat. Naqdu dhat ni kujikosoa mwenyewe, na ni katika sampuli za kujikosoa ambazo kwamba ni ngumu sana.
Kweli. Ndio maana Ustaz Shafi hapo hakuna kitu kigumu kama kukubali ukweli ambao unaokuhusu wewe, yani hasa sasa mapungufu.
Naam, mapungufu yako.
Watu wengi hatupendi ile kukubali yale mapungufu tuliyokuwa nayo
La, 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 hapana, tunapenda kuzungumzia watu wengine.
watu wengine. Maana mtu mwingine anafurahi kusikia mtu mwingine akisema, lakini aseme.
Kwa hivyo naam, kwa hivyo ndio maana yake inakuwa ni ngumu sana mtu kuyakubali baadhi ya maneno kutoka kwetu kwa sababu hiyo, kwa sababu mtu akiangalia haya ni kweli anayezungumza, lakini sasa haya nikiyakubali, rubama kadha, rubama kadha, rubama kadha. Ukweli siku zote unakuwa ni mchungu.
Lakini pia nahisi kwa maudhui kama haya ama nukta kama hizi inaweza ikaamsha watu wengine pia katika
Nafikiri hasa ndio malengo. Hata leo asubuhi nilikuwa nikisoma message wamenitumia baadhi ya vijana kwenye WhatsApp, kinaambia bwana Sheikh, tunashukuru sana kwa maudhui ile uliyozungumza ya kuhusu man huwa al-alim, na tunakuahidi inshallah tutafanya mwamko, tutaanza yani. Wako baadhi ya shababu kadha ambao kwamba wamenitumia
kwa sababu ni kitu ambacho kinachoingilika na kina, kwa sababu ukija kitu ambacho Ustaz Shafi mimi kinachonishangaza kimoja tu ni mtu anashindwa kufuatilia hicho kitu, anabaki kukikataa, yani kwa matakwa yake tu, ye mwenyewe anaamua kwamba hichi bana, hawa wameamua tu, wamekosa kazi labda wamekaa labda hiyo.
hiyo. Naam, hiyo ni sampuli katika sampuli za alhamaqa. Kuna aljahl na hamaqa. Aljahl ni ujinga, Mtu kwa hajui kitu unaweza ukamfundisha akajua, lakini kuna kitu kinaitwa alhamaqa. Alhamaqa ni upumbavu. A'azzakumullah. Mmoja anasema kila maradhi yana tiba yake, illa alhamaqata ayat man yudawiha. Asema maradhi yote unaweza kuyatibu isipokuwa upumbavu. Umewashinda madaktari bingwa wote. Kwa hivyo mtu akiwa mpumbavu habibi, hata ukapewa ufasaha wa Qusu ibn Saida, utakuwa unaonekana wewe ni bado hujasema kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba ni ngumu sana kukifanya nini, kukitibu Sheikh.
Hakiwezekani yani.
Ehe. Kwa hivyo sasa watu wengi haya maneno au haya mazungumzo huwa wanayapokea kwa fikra za kihamaka, za kipumbavu. Ndio maana inakuwa ni ngumu sana baadhi ya watu kunufaika nazo.
Wanaishia kupinga tu.
Yaani nakwambia hata uruzukiwe ufasaha wa Qusu ibn Saida utaonekana ni Baqi.
wa aina gani
Unamjua Baqi? Qusu bin Saida ni afsahu fusaha al-Arab, katika ufasaha wakubwa zaidi wa Waarabu wakati wa jahilia. Baqi naye ni katika wale watu ambao kwamba yani hawana katika ufasaha kitu chochote, zero. Yani hata sasa hivi ukimuuliza asubuhi umekula nini, mpaka aje akuelezee anahitaji muda mrefu sana. Wanaeleza kisa chake kimoja. Siku moja alienda sehemu kununua ghazal, paa. Sasa anarudi njiani akaulizwa, huyo paa umemnunua shilingi ngapi? Alikuwa amemnunua kwa dirham 11. Sasa kueleza tu nimemnunua kwa dirham 11 kwake ni kazi kubwa kweli kweli. Kwa hivyo sasa akawaashiria kwa mikono yake minne kwamba hizi ni ngapi? Eti mikono yake miwili, hizi ni ngapi? 10. Sasa ya 11 inabidi atoe ulimi hivi ili kwa dirham ngapi? 11. Sasa yule paa alipoachilia mikono yake ile kamba ya paa akamshika na nini? Kashika na mdomo. Kwa hivyo alipofanya nini? Kutoa ulimi wake, yule paa akaondoka. Kwa hivyo hata uwe na ufasaha wa Qusu bin Saida utaonekana ni baqi.
Tuseme nani yuko hivyo kwamba na nani. Sasa lakini kwamba tumeshafahamu lengo ni ile kuamsha fikra za watu na sio lengo katika mujtama sio lengo kwamba kuonyesha sisi, kwa sababu ilmu, alilmu hayatul Islam, kwamba ilmu ndo uhai wa Uislamu, si ndivyo?
kuleta nahdha na
Na ikikosekana elimu kwa sababu Ustaz Shafi, tukija katika umma tuliokuwa nao kwamba inahitaji katika kila nchi mtu ambaye anakuwa ni kama mujtahid ambaye anaweza kutoa fatwa na nembo katika asri na mazingira, kwa sababu katika hata masala ya usul fiqh kuna fatwa zingine zinabadilika kutokana na mazingira,
ni nembo almasail almustajidda.
Ayo. Sasa kama tutakuwa katika jamii yetu, unajua kuna watu mpaka leo wanaamini kwamba bado ana ile fikra, japokuwa hiyo ipo, wanaamini kwamba sasa hivi hakuna wasomi. Kuna watu wengine wanaamini kwamba hakuna mujtahidi duniani pia. Walishapitaga, walishamalizika,
washamalizika, kana kwamba fadhila za Allah wanazo wao, wanazipima wao, wamewapimia wale huko wakawanyima.
Sasa hicho kitu kwamba unapokuja kumwambia sasa masala kama haya inakuwa ni ngumu sana kuelewa. Na unapoelezea kwamba sisi kwa nchi tuliyokuwa nayo tuna mapungufu kama haya, inahitaji kwamba taasisi zetu ama jamii yetu namna gani inaweza ikaamsha hata hao watu wengine wakasome zaidi, tukasome zaidi ili tufike hiyo level kubwa.
Unajua, tunapozungumza mambo haya, kwanza watu wa kwanza tunaoelekezea maneno haya ni sisi wenyewe.
Tunajikumbusha
kwa sababu tunapozungumza mathalan hali ya elimu Tanzania,
na sisi tuko hapa,
number one ambayo kwamba maneno haya yanaanza kumhusu ni mimi na wewe. Tunaposema kwamba watu tuchukue maamuzi ya kusoma, watu wa kwanza ambao kwamba yanawahusu maneno haya ni mimi na wewe. Tunapozungumza kwa nini sababu za elimu kufanya kushuka chini, kwani kuna ubaya? Kwa sababu lazima tueleze shida ili tuweze kuitatua
shida. Kwa nini yaani kuna mtu mwingine anaona ni shida kwa sababu kama vile utaonyesha watu wengine ambao wanaonekana wamesoma hawana elimu. Kuna watu wengine shida pia hiyo.
Nafikiri
Au itabaki ni mawazo tu ya watu ambayo hatuwezi
Itabaki kuwa ni fikra tu, kama tulivyosema. Nafikiri kwamba huwezi kumzuia mtu kufikiri au kusema, isipokuwa unaweza kumsahihisha baada ya kueleza fikra yake au kuongea, kwa sababu aibu inabaki kuwa ni aibu hata kama ukifunika,
Hata kama utaipamba,
hata kama utaipamba. Wasema kwamba nguruwe anabaki kuwa ni nguruwe tu hata kama ukimvisha makoja ya dhahabu, lakini simba atabaki kuwa ni simba tu hata kama ukimnyonyoa nywele zake zote na ukakata kucha zake zote,
utabaki kuwa simba.
Utabaki kuwa ni simba tu. Al-asadu asadun wa in qala'ta makhalibahu.
Tuseme kwamba sisi kwa kweli hakuna kitu kibaya ambacho, kwa sababu sisi tunaongelea katika masala ya kiilmu,
Tunazungumza masala ya kiilmu. Mathalan, jana tulizungumza kwa nini sababu ya ilmu kushuka, tukaeleza sababu ile ya matukio ya mwaka 1964.
kushuka,
Lakini naomba unipe fursa kidogo kabla hujaendelea nielezee baadhi ya sababu pia kukamilisha hili.
No.
Katika sababu pia ambazo kwamba zilizofanya sisi elimu kushuka, wako watu ambao kwamba wanaenda kusoma Misri, wanaenda kusoma wapi wapi, nchi nyingi na wanarudi, lakini hatunufaiki na elimu zao,
Hakuna athari,
hakuna athari. Watu hao wanaorudi wanakuwa ni yani wapo katika sampuli mbili. Yuko mtu ambaye kwamba anakuwa ni mtu wa mawaidha tu, na mawaidha akhi haijengi mwanachuoni.
baki tu kukumbushana
Hakuna mtu kashaye kuwa mwanachuoni kwa kusikiliza nini mawaidha.
mawaidha.
Hii inabaki kuwa ni tadhkir, ni ukumbusho ambao kwamba unamhusu anayejua na asiyejua. Mawaidha haijengi mtu. Kwa hivyo anabaki kuwa ni watu wa nini? Wa mawaidha tu, na mawaidha hajengi mtu.
Wa mawaidha.
Mtu wa sampuli ya pili wanabaki kuwa ni watu wa kutafuta kazi kwenye mataasisi. Nenda nakaa pale, mtu amesoma na degree yake, ameajiriwa kwenye taasisi, na kwa kazi yake kwenda kuchinja ng'ombe, kwenda kusimamia uchinjaji wa ng'ombe, kwenda kusimamia hivyo. Mwingine anabaki hajapata huku wala hajapata nini huku, anabaki anazunguka tu. Nakwambia shekhe, mambo magumu, hasomeshi. La nantafiu bihim, hatunufaiki. Kwa nini? Kwa elimu zao. Twasikia tu fulani bwana, fulani ngogo bwana, twataka sasa alianza kubanduka, watu wanufaike, wakapike vyakula kule, si ndio? Nasma'u ja'ja'atan wala nara tihnan, tunasikia ngurumo tu la mashine la nguruma tu, fulani bwana fulani, lakini hatuoni unga ukitoka.
Nasmau jajaatan.
Naam, jaja ile mungurumo wa mashine, wala nara tihnan, lakini hatuoni unga ukitoka. Sa mashine itakana ikiunguruma huku unga utoke.
Ngoto.
Sasa sisi miaka yote tusikie jaja tu, kelele nyingi, lakini la nara tihnan. Hili pia lazima tulijadili, sababu nini? Miongoni mwa asbab ni watu wenye uwezo, yani tukizungumza matajiri, kuto kuangalia majukumu yao, kwa sababu shekhe, kitu bora ambacho kwamba kilichotolewa pesa na mali ni elimu. Kwa hivyo hapa tuzungumza pia wajibu wa matajiri
Ambao wao
ambao kwamba lazima waangalie wanaochuoni. Tuko vizuri sana. Mtu akwambia tulijaribu bwana. Siku moja nimsikie jamaa mmoja azungumza maneno ya hovyo sana. Tulijaribu kuwasaidia walimu, lakini wale watu tuliokuwa tumewapa ile kazi, kama ushawahi kusikia maneno, kazi ya kutoa ile mishahara, wakawa wanafanya wanakula.
yani
Tulijaribu kuwasaidia, maneno ya kipumbavu kabisa. Wewe humsaidii huyu, wewe tajiri, ni wajibu wako shaka kutoa mali kumpa alim. Usema kwani hii dini anaifundisha baba yake? Dini ya Allah.
Kila mtu asimame kwa upande wake.
Kila mmoja anasimama kwenye upande wake habibi.
Tuseme kitu kingine pia ni ile manufaa, watu wanaona akisoma dini anakuja anaonekana dhalili, hana.
Naam. Sasa wewe umesema umejaribu hili limeshindikana. Wewe nani alikwambia kwamba sasa hivi ni ulimwengu wa kuja nikwambia bwana Sheikh Ali, chukua haya mafungu kwa wapelekee fulani na fulani?
Kinakushinda nini wewe kwenda hapo?
Akaunti za banki zipo Sheikh. Kuna mambo ya mitandao. Chukua mawasiliano, kisha kila mmoja kwa mwezi ukifika mtumie mshahara wake kwenye simu yake.
Sema hapa, sema hizo ni story tu, lakini
Hizo ni ngano tu ambapo kwamba hazina uhalisia, kwa sababu mtu ukitaka kufanya huwezi kutumia usulubi huo kwamba wewe Sheikh Ali sasa hivi huna pesa ya maandazi asubuhi, nje nikwambie bwana chukua mafungu haya wapelekee kule.
uhalisia. Mimi mwenyewe na njaa.
Wewe mwenyewe una njaa, utaanza kujikopesha.
Lazima nile.
Utajikopesha, huibi, utajikopesha.
Unahalalisha
Unaanza kujikopesha. Kwa hivyo sasa masala yetu tunapozungumza, maana yake tunazungumza Pande zote, yani tunazungumza kitu kipana zaidi, kinyume na watu vile wanavyodhibiti yale maneno yetu.
upande Alafu Ustaz Shafi, umekumbusha kweli katika kitu ambacho pia viongozi wa dini maskini wanapata tabu sana. Kuna mtu mmoja ambaye ni kadhia ya kweli kabisa, alikuwa imamu, anafundisha madrasa, ni imamu, lakini zama hizi analipwa 50,000.
Sio huyu tu, wako wengi, wako wengi.
50,000. Na wale viongozi wa pale wanakuja wanaswalishwa na imamu wale, hizi ni dhambi kabisa hizo wanapata kwa sababu haya na ukitaka kitu afu kuna changamoto moja ambayo watu wenye fedha mara nyingi wanatakaga waonekane ukubwa hata kwa wanawachuoni, na hili ni tatizo kubwa pia,
Dhambi kubwa Sheikh, ni makosa, watu hawana hata haya. Naam, naam, hilo ndio hapo tulipozungumza kwamba wasema tunawasaidia, wanasema mfadhili, tunamfadhili.
wakati ni jukumu lake,
Unajua maana ya kumfadhili mtu?
kama ni kumsaidia, kumhurumia mtu, yani asije asiyejiweza, yani kama msaada, wakati ni jukumu
Yaani mtu umemhurumia. Ushaona, hilo ni jukumu. Wewe ushawahi kusikia kwamba serikali inasema tunawasaidia walimu wa shule? Hakuna kitu kinaitwa msaada, tunawalipa.
tunalipa.
Maana yake ile nini? Ni haki yake. Mtu kupewa haki yake haitwi msaada. Sasa wao wanajaribu kupotosha hiyo misamiati ili wafaridhishe na walazimishe ule ukubwa kwa walimu wa dini, kwamba yeye akikupa mshahara yani mbosi wako. Kwa hivyo
Wewe ndo unamsikiliza hata fatu unatakana uangalie nikiongea maneno yasimuudhi, kwa sababu utaharibu.
naam, yasimguse mzee. Kwa hivyo hii pia ni makosa. Matajiri kuwasimamia mashehe au watu wa ilmu ni wajibu wao dini, kidini.
Kwa sababu leo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ile hata hadithi ya Mtume anasema piganieni katika njia ya Allah bi alsinatikum wa amwalikum, kwa
Amwalikum. Kwa hivyo wewe ukimlipa mwalimu, wewe unahesabika kwamba unapambania dini ya Allah, humpambanii huyu. Sasa unajua baadhi ya watu huwa wanakiangalia kile anachokitoa kumpa mwalimu, haangalii ametoa kwa ajili ya nini.
nani anaona kama ni
Uhalisia ni kwamba unapotoa kile kijilaki tatu chako, kijilaki nne, usiviangalie vile vilaki nne vyako, angalie umetoa kwa ajili ya kumlisha mwalimu au kwa ajili ya kudhamini uendelevu wa nini, wa elimu.
tuseme, na bila pesa ilmu itakuwa ni ngumu kuendelea.
Ndio hapo sasa tukasema tukijadili asbab, katika sababu zinazofanya ilmu upande wetu sisi kushuka ni matajiri kuto kutekeleza wajibu wao, kwa sababu watu wasipopewa pesa, habibi, hakuna kazi bila pesa. Mara utasikia watu mashekhe wapenda pesa kweli shekhe.
Sasa
Hapo tunapozungumza tupo ndani ya nyumba. Mimi kama ningekuwa sina pesa ya kulipa renti ya hii nyumba, kodi ya hii nyumba, ungeweza kuja hapo kwangu kwa jadili? Niko pale juu kwenye mvua pale, sasa mvua inanyesha, ungekuja ukanirekodi pale?
Inakuwa ngumu.
Ingekuwa ni ngumu. Hapa tuna maktaba hii.
Ni hela hizi
Hivi vitabu ni mamilioni ya pesa habibi, sio 200 300, mamilioni ya pesa. Hizi vitabu ndio vinanipa nini fikra ili niweze kuja kufanya kuzungumza. Kwa hivyo ingekuwa si fedha, ingekuwa tumekaa hapa kujadili mambo ya elimu.
katika maisha. Kuna mtu mwingine unajua Waislamu wa sasa hivi huku kwamba wao wanaamini ibada ni kuswali tu ndio changamoto, na wanaamini kwamba Mungu hatowauliza kupitia nyadhifa walizokuwa nazo kwamba siku ya Kiyama kwamba wakiswali watakuwa wameshasalimika, kwamba
Ni makosa makubwa sana ya kifikra, kwa sababu siku ya Kiyama utaulizwa kila kitu. Kuna baadhi ya watu kweli wanafikiria kwamba akishaswali wajibu wake umeisha, akishafunga wajibu wake umeisha.
hana haja hata kujua huyu nani, hata imamu wake ana.
La, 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 la. Wewe ukiwa tajiri utakuwa masul mafakiri unaowajua ambao kwamba hujawasaidia, mashekhe na maimamu ambao kwamba unaojua wanadhalika, wewe hujawafanya nini? Hujawashika mkono. Hivi vitu vyote utakuwa ni masul mbele ya Allah. Kwa hivyo tunachokisema ni kwamba tunapozungumza mathalan kujenga nchi, lazima kwanza tumjenge mwananchi kabla ya kujenga nchi, kwa sababu tukijenga nchi kabla ya kumjenga mwananchi atakuja atabomoa, kwa sababu hajui thamani yake. Kwa hivyo tunapozungumza dini, tunapozungumza waumini, lazima kwanza ajengwe muumini ndio ipatikane nini? Imani katika jamii. Nazungumza nini? Nazungumza ni kwamba walimu lazima wafanye kazi yao ili imani, ilmu ienee, na hawezi kufanya kazi yao hiyo kwa umakini, lazima wamakinishwe kupitia nini?
So Shafi, tumalizie hii maudhui.
Kupitia fedha.
Kuna watu wengine wanasema bwana walimu wakafanya kazi. Sasa swala la kujiuliza, wakifanya kazi watasomesha saa ngapi?
Ndio siku zote huwa nawaambia hapa jamaa kwamba kule school kuna watu wengine kazi yake ni kufundisha kuchora tu, Nahesabika ni mwalimu na alipo mshahara na ni kazi ile. Kuchora tu. Kuna mwingine kazi yake ni kufundisha watu kucheza tu michezo. Yani kuna mtu kazi yake kufundisha watu kucheza mpira. Ukizungumza mpira maana yake ni dude tu hivi ambapo kwamba halina akili, ambapo kwamba watu wanakusanyikana uwanjani, wanaanza wanalipiga linaenda huku, wanalipiga linaenda huku, yani halina maana yote.
Hivyo hivyo
Kwa hivyo kuna mtu yeye analipwa mamilioni ya pesa anafundisha kucheza mpira.
kwa sababu
Why mpira?
lakini
Nini mpira katika maisha? Huyo ni kazi. Lakini tunapokuja kwa mwalimu wa madarasa, yosomesha Qur'an, yosomesha hadithi, yosomesha nahwu, yosomesha sarfa, yosomesha balagha, tuambie hii si kazi, ukatafute kazi. Na baadhi ya watu kabisa ni mashekhe wazungumza hivyo.
Kweli sasa ni muda gani ambao anaweza akapata?
Sasa huyu mtu mathalan, mimi hapa, mimi kazi yangu ni ilmu, ni kusoma, kusomesha, kueneza ilmu, na kazi nazozifanya mimi ni kazi za nini? Za kielimu. Sifanyi kazi nje ni elimu. Sasa mimi sasa hivi ukiniambia katafute kazi ufanye, nikafungue genge pale au nikachukua meza pale barabarani, hiyo nauza nini?
Biashara,
Machungwa, matikiti, nachoma mahindi pale kuanzia asubuhi mpaka jioni, nitasomesha watu wa kazi gani?
matikiti,
Wakati gani?
kirudi nyumbani umechoka,
Taabani shekhe. Unajua shekhe, mwili ukishachoka, umepata hasara, unafikiria kesho itakuwaje, umenunua tomato zimeoza.
kwa sababu saa zingine umepata hasara. Tuseme hiyo pia ni changamoto uelewa watu.
Hayo ni maneno au ni fikra ambayo kwamba yani kalimatu haqqin urida biha batil, ni neno la haki ambayo kwamba makusudi yake ni batil, makusudi yake ni kuvunja elimu, ni kuwafanya watu wasiwe na muda wa kusomesha, bali badala yake ienee fawdha.
Sasa lakini
Ni maneno ambayo kwamba si kimantiki hata kidogo, ni kukimbia majukumu kijanja janja,
tuseme kwa hapa Sheikh Shafi, hapa pia katika sababu kubwa nyingine ni wale watu ambao wenye uwezo Waislamu kukimbia majukumu yao, wanaona kwamba ili swala haliwahusu.
kukimbia majukumu yao. Naam, haliwahusu.
Tuseme hilo kwamba kisheria kwamba wataenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu.
Watakuwa ni masuuli mbele ya Allah, waandae majibu ya kwenda kumjibu Allah. Kwa sababu Sheikh Ali, kabla hujaniuliza kingine au kabla hatujamaliza, sasa hivi utakuta mathalan vijana wakitaka kujiendeleza sasa hivi kielimu, ni madrasa gani ambayo kwamba ni muhakam, yani ambayo kwamba iliyosimama? Hakuna. Utasikia mtu akishasoma kiasi akitaka kujiendeleza, aanza kutafuta nafasi za kwenda Kenya, si za kwenda Sudani, si za kwenda wapi, za kwenda wapi. Shida ni nini? Hakuna wasomi hapa? Sawa, tumeshuka kielimu, lakini hawako wasomi ambao kwamba wanaweza kumsomesha huyu mtoto anayehangaika kutafuta pasipoti kwenda kule Mombasa. Yaani wale ambao kwamba wanaosomesha kule Mombasa mathalan au wapi, wametushinda kitu gani au wana nini ambacho kwamba sisi hatuna?
Wana Hakuna
Hakuna. Lakini nini? Hakuna taasisi iliyonyooka ambayo kwamba anaweza kwenda kujiegemeza pale yule kijana akatimiza nini?
ndoto zake
Ndoto zake. Na maanisha nini? Tatizo la hawa watu wenye uwezo kukimbia majukumu yao ni kubwa sana. Kwa hivyo lazima hawa watu sasa wainuke ili tuweze kupata taasisi za kielimu, kwa sababu shekhe, katika mambo ya kushangaza ni kusikia watu watoa mabilioni ya pesa, mabilioni ya pesa, sio kuna mashindano ya Qur'ani, sio kuna vitu gani, kuna
katika vitu ambavyo vya kawaida ambavyo impact yake ni ndogo mno.
ndogo kweli kweli. Shekhe, Qur'ani haijaletwa ili tufanye mashindano. Qur'ani imeletwa ili tutadabbar, tuizingatie, tunufaike nayo. Hasa watu ukishakusanya watu milioni 1 pale au milioni 60, si milioni 70, wamesikiza Qur'ani, kisha baada ya hapo watu wakishasikiza, hata angalia watu hata ile tadabbur wakisikiliza pale haiko, yani kama mpira tamaman,
Kuna sasa tuseme Ustaz Shafi, hiyo watu hata wale wanaofadhili pale mara nyingi si kwa sababu wanafadhili Qur'ani pia, ni kwa sababu ya faida, tuseme biashara huko kwa sifadhili biashara yake.
kwamba wanapenda sana Qur'ani. Wameweka jina lako pale, mfadhili fulani, kwa hivyo atatangaza biashara yake, watu wakija pale wataona kumbe huyu mtu ni mtu wa imani, na mimi wacha tumuunge. Ni mambo ya kibiashara, ni deal za biashara hizi, si mambo ya kidini.
Tuseme hapo umeongea fact sana kwamba
Naam. Kwa hivyo lazima watu tujue hata zile pesa zetu tunazipeleka wapi. Kwa hivyo lazima sasa watu wenye uwezo waweze kushirikiana na watu wa ilmu bega kwa bega, tuweze kupata taasisi zilizonyooka ili hawa watoto wetu sasa hii dhiki ya kuruka huku kwenda kule ifanye nini?
ili waweze kufunga pungue
Ipo. Kwa sababu shekhe, asikwambie mtu huko ugenini tunapoenda kusoma huko Madhila yanayopatikana ni makubwa sana, yaani pagumu kweli kweli,
pagumu. Kwa sababu huna namna, umeshaamua.
huna namna, ndo ushayavulia maji nguo, lazima uyaoge. Lakini hawa tukiweka taasisi yenye nguvu tutawapunguzia majukumu. Sasa ni katika mambo ya ajabu kuona baadhi ya taasisi zetu ambazo kwamba taasisi tegemewa, ambazo kwamba zinatoa juhudi nyingi katika mambo ambayo kwamba manufaa yake katika jamii ni madogo kuliko kuweka juhudi katika mambo haya.
So Shafi, tumalizie kwa kusema leo tuishie hapa kwa sababu hatutomaliza, ya kuongea ni mengi sana.
Naam.
Lakini pia tuelekeze pia katika mataasisi za Kiislamu hizi ambazo zipo, taasisi zote kubwa ama ndogo, waangalie namna gani wanaweza wakafanikisha swala kama hilo la kuangalia pia walimu na wao pia kutoa mchango katika elimu kufanikisha masala kama haya.
Naam. Naam.
Au unasemaje katika hilo? Naona unatoa rai.
Naam, ndio kitu ambacho kwamba cha msingi zaidi. Ndio kitu cha msingi zaidi, watu mataasisi yenye uwezo, matajiri na watu wengine waweze kuliangalia hili suala na lijadiliwe kwa umakini zaidi, tuweze kupata taasisi za elimu zilizonyooka ambazo kwamba watu watoe, yani watu wawekeze kama unavyowekeza kwenye mpira, kwenye vitu vingine, sababu haiwezekani kwenye mpira unawekeza milioni 500, milioni 700, milioni 800, bilioni.
Kwa sawa. Bilioni
Ukija kwenye elimu unawekeza 200,000, 300,000.
napo 200,000 akija msikitini anataka atambulike kwamba yeye ni nani.
Yeye nani yani? Tena hapo amejikamua kweli kweli 200,000. Ni kuonyesha kwamba sisi katika hii dunia, yani masala ya Mwenyezi Mungu au masala ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu ni kitu cha ziada sana. Wakati uhalisia inatakikana uwe nini? Ni kinyume. Tunapozungumza sasa hivi Mayahudi ni vijitu vichache sana katika hii dunia. Lakini kwa nini Uyahudi unasumbua watu, unatikisa watu dunia? Ni kwa sababu wale matajiri wote wa Kiyahudi, linapokuja jambo linahusu Uyahudi, yani maslahi mengine yote yanabaki kuwa nini? Ni nyuma. Yani wako tayari kuhatarisha roho zao na za watu kwa ajili ya kutetea nini?
Sababu Yahudi.
Uyahudi. Hapo unapoona sasa hivi vita vinavyoendelea, Mayahudi wote, Mayahudi watoa mabilioni ya dola kwa ajili ya kuwasaidia Mayahudi wenzao. Sasa kwa nini sisi watu wa haki linapokuja suala la dini yetu, sote tunaweka mikono nyuma, tunainama chini, tunaangalia nani atainua kichwa namna hii?
Na kuna mshe mmoja anasema, amalizia ya kuongea ni mimi. Anasema hata msikitini watu wanasema balbu anachangishana. 3,000 anasimama na wanachangishana.
Sheikh, ni mambo ya aibu, ni mambo ya aibu.
Katika balbu.
Unakuta mara nyingine msikiti town kabisa hivi, lakini wakuta imamu wake mnagombania naye daladala kule barabarani.
Yeah.
Wakati hapo wanaswali wafanya biashara, waajiriwa, matajiri, madude gani, wote wanaswali pale, lakini imamu anagombania daladala.
Yani.
Yaani watu hata kupata ile ilhamu ya kusema tu tumtafutie usafiri, unapogusia tu kadhia hiyo,
Utaona kila mtu anarusha mikono, unakosa maudhui yani.
kwa yeye nani?
Pia hata roho mbaya pia inachangia. Ya kuongea ni mengi sasa inshallah. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, tutaendelea na darsa nyingi na ambaye inahusiana na jamii inshallah. Endelea hapo subscribe channel yetu na kushare pia na kusambaza watu wengi waweze kupata na kuelewa. Wa ila huna antahi, aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi.